Mpenzi wangu Ndoza, niseme ni nyakati sahihi sana kwangu.
Naam kipenzi.
Naona kupitia tabasamu lako, furaha nilionayo ndani ya moyo wangu, mpaka nahisi nitapata tabu kusafisha, maana furaha inanimwagika ndani ya moyo wangu.
Kweli.
Nakupenda Ndoza wangu.
Asante. Naona hisia zako zinasema kweli juu ya neno hilo. Kikweli nimetembea umbali mrefu sana, ila naona nimefika kwa haraka mno kwa kuzubaishwa na pendo lako, tabasamu lako na sura yako kwa ujumla. Nashukuru sana. Nashukuru kwa kulitibu donda ndugu ambalo limekuwa likiusumbua moyo wangu. Kwa sasa ni tamu tunapata kwa sababu yako. Nakupenda sana Kibena. Hasira zako ni hasara tupu, kwa maana hakuna faida yoyote ya maumivu au chuki ulizonazo moyoni mwako. Kwetu sisi ni furaha tu na upendo, ila usijaribu kunizuia siku nyingine.
Mzunda, mimi sikutakiwa kuwa hivi kabisa. Sikutakiwa kuwa hivi. Lakini kwa kuwa wewe umeninyima furaha yangu, umenidhulumu furaha yangu, siku akija kutambua kwamba mimi ndiye nilikuwa namwandikia barua, nampenda na muhitaji, yeye ni wangu, atajisikiaje? Atakuchukuliaje wewe? Hivi hiyo siku ikija atakuchukuliaje wewe?
Nenda kamwambie. Kamwambie. Kamwambie kwamba wewe ndio ulikuwa unaandika barua. Ila usisahau kumwambia kwamba mimi ndio niliyekuonesha. Mimi ndo mtu wa kwanza kumpenda yeye. Kamwambie.
Zunda, please. Yeye ni mwanamke tu ese. Asije akatugombanisha hapa, sisi tunaishi wawili. Unajua ungeniambia mapema wala situngefika huko. Tusingefika. Mimi na wewe tunakaa humu ndani tunashirikiana kwa lile na hili. Asije mwanamke akatugombanisha. Bro, naomba umpende na umpe furaha. Hivyo tu.
Mimi ndo mwenye haki ya kuwa naye, na ndio maana mpaka leo niko naye. Samahani sana kaka.